Always have to tell the truth.
Hujasikia Mbosso anasema mjusi kafiri?
Kwenye wimbo gani?
Mjusi kafiri nizamishe mtaro.
Acha, acha, acha. Hamna kitu hapo.
Maisha ni testimony, testimony, yeah. Let's create memories, beautiful stories. Hatunacheka, tunaishi, hatunapenda kwa moyo. We keep on trusting God's timing so good. Yeah, we know, yeah, we know. Gzebest Funny and lifestyle. Gzebest, always good vibe. Live, love, love with me. This is the Gzebest.
Yoyo.
Yoyo. Kufanya kazi na mtu ambaye hapendi kuvilogi ni kazi sana.
Ah.
Hi everybody. Changamka bobo. Kwanza mic zako ziko? Mic yako?
Si hii hapa.
Ah. Wacha we. Hello guys, what's up everybody? Hope you're doing good. Hope you're doing okay. Welcome again to our YouTube channel, Gzebest Fun and Lifestyle.
Sijui kwa nini nacheka.
Hii ni maajabu. Hii ni maajabu. Bwana, leo nimemconvince Mjege. Mwanangu kabisa anaitwa Amani Mjege tuweze kufanya video. Video ambayo tunaifanya leo inaitwa Would You Rather.
Would you what?
Would you rather? Yaani ni kipi ni bora kwako labda kufanya. Nitakuwa nakuuliza kati ya vitu viwili. Kipi ni bora kati ya hiki au hiki? Yes.
Sawa.
Tujue unawazaga nini. Au sio? Okay, tunaanza na swali la kwanza. Be able to fly for one day. Hicho ni cha kwanza. Yaani uwe na uwezo wa kufly. Umeelewa? Kama malaika.
Sawa.
Ama be completely invisible for one day. Kipi bora? Kati ya kutokuonekana, yani kutokuwa na uwezo wa kuonekana, ama uwe na uwezo wa kufly, yani kwa siku moja. Upewe ipi? Sijui inaitwaga hiyo ni magic ama yani
Upewe uchawi upi?
Uchawi upi?
Wa Tunduma au wa wapi?
Wanyeti au? Hauogopi kushika bega mwanangu.
Wewe nishike bega. Wewe si mkazi wa Kimara wewe?
Umevaa pini Oya, huko huko watu wanaogopa kugusana, kwanza sasa hivi wanavaa misumari.
Haya, mkiona nyeti zangu hazipo, mnajua kumkamata ni upi.
Ehe, kipi bora kati ya kutoonekana for a day ama kufly, kupata nafasi ya kufly?
Bora nifanye kudisappear tu. Nipotee.
Yaani usionekane kwenye uso wa dunia.
Ni disappear.
Alafu, ili ugundue nini?
Nipotee, nitekwe.
Eti nitekwe. Ah, wewe akili zako.
Ah, sasa nikipotea, sinakuwa nimepotea tu. Sijui kama huko nitapokuwa nimepotelea, kama kuna chochote nitakipata, chochote kitu, sijui.
For me, ningechagua kufly.
Kwa nini Kwa nini ufly?
Guess what? Yaani kama ningepata hiyo chance ya kufly. Sasa hivi labda ningeenda zangu Maldives, Dubai, yani unajua
Yaani uko juu juu sasa una enjoy nini? Unaangalia tu uko
Si una uwezo wa kutoka hapa kwenda sehemu yoyote ukiwa unapepea.
Ah, kumbe ukifika kule una enjoy.
Unatua, si kama ndege yani.
Una enjoy kabisa.
Eh.
Maldives.
Eh.
Hawaii.
Eh, kokote unakotaka kwenda wewe najua ungeenda India. Aya. Swali lingine, would you rather never use social media again ama never watch another movie or TV show? Yaani usiangalie movie ama TV show yoyote tena ama usitumie social media. Kipi bora kwako?
Kwa kweli bora mimi niendelee kuangalia movie.
You love movies kuliko social media?
Kabisa.
Ah, mi kwa kweli bora hivyo vingine
Naweza nikakaa wiki nzima na nisile.
Eh.
Naangalia movie tu.
Ah, we, mimi
One episode after another.
Mimi social media inanifurahisha sana.
Aya, twende kwenye Eh, nitafanyaje mimi?
Ushazoea challenge. Ushazoea kuchallenge watu.
Nitaishije bila challenge? Eh? Aya. Always be surrounded by annoying people ama be alone for the rest of your life.
Ah.
Kipi bora kati ya kuwa surrounded na watu ambao ni annoying ama watu ambao au ama usiwe na mtu kabisa? Which is which?
Kwani wewe unaniannoy?
Mimi? Wewe unaonaje? Mimi ni annoying?
Naona kabisa unaniannoy kabisa. Bora niwe alone.
Mimi ni mstaarabu mpole, wewe usiseme hivyo watu watanichukulia vibaya.
Bora niwe alone.
Alone forever.
You will never walk alone.
Annoying people ni wale watu ambao wanakuignore, si ndio? Watu wa ovyo ovyo.
Mtu ambaye anakuignore, anakuignore manake hayupo karibu yako.
Basi bora uwe peke yako.
Aliyepo karibu yako ndo aliye karibu yako afu anakuannoy ndo mbadi.
Ndo.
Yule ambaye hayupo na wewe muda huo wala anakuannoy nini sasa?
Okay.
Yuko na mambo yake.
Mi pia bora niwe alone na social media. Aya. Die in 50 years with many regrets ama die in 20 years with no regrets.
20 years manake manake tayari nishakufa.
Yani, ufe. Ushakufa, tushakuzika.
Na nishakufa na regrets nyingi.
Yani uishi miaka 50, ufe ukiwa una majuto ama ufe na miaka yako 20 ukiwa hauna hata kitu kimoja unachojutia.
Nah, bora miaka 50 ya majuto.
Ah, we.
Kwa sababu nikifa sijui naenda wapi. Why? Kama naoza zangu tu.
Sijui mimi hapa wenyewe nimestuck.
Wewe jibu lako nini?
Ni 50 years. Oh, 20 years. Lakini ningekuwa nishakufa sasa hivi.
Hizo regrets unaenda kumsimulia nani baada ya kufa?
Aya, okay, tuangalie swali lingine. Have a head the size of watermelon. Kichwa kubwa kama tikiti. Okay, have a head size of a watermelon ama have a head size of a tennis ball. Bora kichwa kikubwa kama tikiti.
Ugonjwa wa kichwa kikubwa.
Ah, we so ugonjwa. So ugonjwa. Chagua kipi bora kati ya kuwa na kichwa kikubwa kama tikiti ama kichwa kidogo kama mpira wa tenesi. Sasa macho yanakaa.
Ah, kichwa kikubwa ni nini? Kichwa kikubwa. Elewa kichwa kikubwa.
Kichwa kikubwa. Aya. Aya, we maanisha utajua wewe. Aya. Never be able to take an airplane again ama never have internet access again. We,
Kwanza sijawahi kupanda ndege.
Mimi mwenyewe itabidi nipande huu ujinga sasa.
Kwa hiyo Kwa hiyo tutabaki na internet tu.
Aya. Kwa kweli. Internet ni muhimu zaidi kuliko ndege. Aya, never be able to take okay. Be a wizard or be a vampire. Kati ya kuwa mjusi ama vampire. Which is better?
Kwani vampire ni nini?
Vampire si wale wewe uangalie. Wewe si unasema unaangalia movie wewe.
Ah, kumbe vampire dari. Ah, au mjusi.
Mjusi au vampire?
Kwa nini usingeweka mjusi au panya?
Sasa ndo wameweka hawa waliouliza maswali.
Kwa kweli bora niwe tu mjusi.
Mjusi.
Tena mjusi kafiri.
Ah, mimi bora niwe vampire. Vampire si anakuwa ni mtu ila anaweza akaamua kuwa mbaya ama akawa mzuri.
Unakunywa damu za watu. Wewe tulia wewe, vampire ni vampire.
Sasa wewe Wewe mjusi.
Unakunywa damu za watu. Tena mjusi kafiri. Unatambaa kwenye kuta tu.
Ah, we.
Pa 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 pa. Unaenda sehemu yote unayotaka.
Mjusi kafiri ndio yupi yani?
Mjusi fulani hivi anakaa kwenye nani?
Ambaye anashinda ndani au?
Kwenye kuta sana. Afu ana rangi yake ni kama ya miamba.
Okay.
Hana rangi ya ukijani.
Sawa.
Mjusi kafiri.
Always have to tell the truth.
Hujasikia Mbosso anasema mjusi kafiri?
Kwenye wimbo gani?
Mjusi kafiri, nizamishe mtaro.
Ah, acha, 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 acha. Hamna kitu hapo. Bro, uendelea kutangaza na mambo mengine.
Hapana, tulia. You don't know my other side.
Mama, ndio mjusi kafiri. Si bora mimi. Aya. Kwa hiyo ndio hivyo, tuulize swali lingine. Hapa wanasema bado maswali machache haya tu.
Bado tu? Machache.
Always.
Elewa machache.
Always have to tell the truth ama always have to lie.
Kipi bora kati ya muda wote wewe unazungumza ukweli au muda wote wewe unaongea uongo?
Bora ukweli, kuongea ukweli muda wote, kwa sababu utakusaidia hata kama sio leo.
Eh, ukweli Hata kesho, ahela
Ukweli unaishi.
Yeah. Hata mimi bora ni mimi kwa sababu kwanza hata uongo wenyewe siujui. Kwa hiyo bora niwe mkweli daima. Haya.
Sitaki watu waongo waongo mbele yangu.
Umeona?
Umesikia?
So poa.
Umesikia?
Mi mwongo. Shakudanganya nini? Haya.
Haya.
Never be able to speak again ama have to say everything on your mind. Kipi bora kati ya kuto kuongea tena, kunyamaza uwe bubu, ama kuongea kila kinachokuja kwenye mindset yako? Tunajua
Bora niwe bubu kwa sababu nisipoongea nisipoongea nitaandika.
unawaza ujinga. Ehe. Alafu ukiongea kila kitu kinachokuja kwenye mindset yako unapungukiwa nini?
Sasa ataongea kila kitu.
Ah, wewe unataka kuongea kila kitu.
Hadi vitu vya siri.
Sasa si ndio unaongea kila kitu?
Siri za serikali.
Ah. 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 Okay. Sawa. Mimi hapa pia ila kuongea kila kitu leo hiyo ni mbaya eh. Unaongea kila kinachokuja kwenye mindset yako.
Maanake unaongea kila unachokiwaza hata kama akikuhusu, sio cha umuhimu.
Kila kitu. Kila Hata kama hakitakiwi kuongelewa.
Ili mradi uongee tu.
Okay.
Kilopolopo, kabobo, kamdomo.
Ay, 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 ay. Kamdomo. Aya. Be allowed to wash your hair only once a year. Be forced to wear wet socks for the rest of your life. Kipi bora kati ya kuosha nywele zako mara moja tu kwa mwaka ama kulazimishwa kuvaa socks zilizoloa kwa maisha yako yote?
Kwani kuoga lazima au kuosha hiyo ni lazima?
Kwa hiyo bora usioshe nywele kuliko kuvaa socks. Mwenyewe nimefikiria hiyo kuvaa socks zilizo nani?
Zilizoloa.
Zoloa, na nikasikia baridi miguu.
Mwaka mzima Sasa baadaye zikaanza kunuka.
Fungus. Kwa kweli. Bora kutokuosha nywele. Kwanza wengine hapa baada ya wiki mbili mbili sio mbaya. Aya, be in the real life vision of The Walking Dead. Umeelewa?
Mhm.
Ama be in the real life vision of American Horror Story. Kati ya tuna record.
Unajua bana, mambo ya content creator tunazitaka bilioni 200 za vijana.
Yeah. Kipi bora kati ya kuwa kwenye real vision ya wale Walking Dead wale? Ushaona Walking Dead movie? Ama kwenye zile horror story.
Sijaiona, ila naifuatilia.
Mi bora Walking Dead ama horror story? Mbona kani vitu vinavyofanana?
Ah, sasa Walking Dead inaweza kuwa sio not horror.
Ah. Mi hata sina usaidi hapa. Wewe? Wewe horror.
Basi none of the above.
Aya, run your tongue down in okay. Run your tongue down in the New York City sidewalk ama press your tongue into strangers nostril ni nini? Hii hapa. Nostril ni nini?
Si pua. Nani matundu ya pua?
Ha? Kati ya kulamba ardhi ya wapi? New York City.
Down a New York City sidewalk. Ehe, ndio.
Ama kuingiza kwenye pua ya mtu. Bora tu ardhi.
Ardhi. Sasa New York City nayo sijui lakini iko inafananaje?
Kwa kweli.
Hata ingekuwa ni ya udongo. Ningelamba udongo, udongo unaliwa.
Eh, kabisa.
Oho.
Aya. Okay, have the use the I say use the sandpaper of toilet paper or use sauce as eye drops.
Yaani?
Use sandpaper as a toilet paper or use the sauce as eye drops. Unajua chili sauce itumika kama kwenye macho au hii sasa sandpaper sijui ni nini utumie kama ndo toilet paper. I don't understand it. Ya mwisho.
Basi nitatumia sand hata kama sijui ni nini.
Kuliko macho kuingia sauce. Ya mwisho.
Mimi si kwanza sipendi pilipili.
Ya mwisho, be stick for the rest of your life or be itch for the rest of your life.
Stick nini?
Itch ni kuwashwa.
Ndio.
Stick ni kama unanata. Kati ya kuwashwa na kunata nata.
Bora ni nate.
Kwa kweli we kuwashwa.
Mr. Wanaume hatuwashwi.
Anyway guys, thank you so much for watching my video. Mimi naitwa G the Best ama Glory. Nilikuwa na Amani Mjege. Amani, hem jitambulishe bwana wewe.
Si ushanitambulisha.
Muda wote na kuongelea mimi vipi?
Ushanitambulisha.
TikTok unatumia jina gani? Instagram, Facebook, WhatsApp.
Mjege mweusi.
Ah, eh. Hilo ndo nilijisahau. Mjege mweusi. Mtu mweusi. Bye bye.
Sio mtu mweusi.
Hivi mtu mweusi ni nani?
Swale Makoe.
Ah, sasa kwa nini wote mlijiita hivyo? Unajua sisi ni zao la SJMC. Pale SJMC tunajua hiyo weusi weusi inatumikaga sana. Wewe na nani, kwa nini sasa?
Hatukuwa na mawasiliano kwa sababu hivi vitu vya kuwaza na kuwazua vinafanana. Wewe unachokiwaza leo hivi Anawaza hicho hicho.
na mwenzio anakiwaza. Nani alianza kujiita? Saleh.
Mimi ndo nilianza bana.
Kweli?
Eh, mimi ndo nilianza.
Kabla ya Saleh kujiita mtu mweusi.
Kabisa. Fanya utafiti.
Saleh, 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 uniambie kweli.
Ndugu mwandishi.
Ni Mjege ama ni wewe, nani ambaye alianzisha hiyo weusi? Na kwani mnajiita weusi?
Au tumpigie video call.
Au ni Steve mweusi? Anyway guys, bye bye. Thank you so much for watching our video. Tukutane kwenye next video. Kutoka Sinza Beach, Dar es Salaam. Hii ni Times FM.
Say what you wanna say to me now.